Naam, marhaba mpenzi mtazamaji, hujambo popote ulipo. Ni tarehe 9 ya mwezi Agosti mwaka wa 2021, zikiwa zimesalia siku 364, saa ni 11 na dakika za kuhesabu kabla ya Kenya kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao wa 2022 kama utafanyika. Maanake kumekuwa na mazungumzo ya kisiasa huko nje, uchaguzi utafanyika au hautafanyika. Lakini pamoja na hayo yote, karibu kwa mikono miwili na moyo mkunjufu ndani ya NTV Sasa, jukwaa ambalo linakupa fursa ya kufahamu mengi zaidi yanayofanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini, pamoja na kuletea mazungumzo mubashara kabisa ndani ya studio zetu. Na ikiwa ni siku ya Jumatatu, mtazamaji, huwa ni wakati wa kuzungumzia sera, siasa na uongozi. Nikupeleke tu kwa haraka haraka yale ambayo tumekuandalia katika mazungumzo yetu leo. Tunazungumzia kwa kina zaidi safari ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, na zikiwa zimesalia hizo siku ambazo nimezitaja hapo awali, tayari IEBC imeanza taratibu kuweka mikakati. Nitakuwa na kueleza IEBC wako wapi leo. Lakini si hayo tu, vile vile tuna tukio lingine ambalo tumekuwa tukilifuatilia tangu asubuhi. Kuna kesi hii ya Mturuki Harun Aydin. Leo alikuwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya kukamatwa siku ya Ijumaa, lakini matukio yamebadilika haraka haraka. Nitakuwa na kueleza ni kwa nini. Lakini pamoja na hayo, tukio jingine ambalo tunalifuatilia kwa karibu ni siasa za miungano. Haya tutakuwa tunayazungumza kwa kina zaidi katika mazungumzo yetu hapa studioni. Utakumbuka wiki iliyopita wakuu wa NASA waliwasilisha waraka rasmi wa kujiondoa katika muungano huo. Tunachojiuliza sasa, nini kinafuata baada ya kuvunjika muungano huo wa NASA? Na mwisho kabisa, mtazamaji, kingine ambacho tunakiangalia ni kitendawili cha mgombea mwenza katika muungano au katika mrengo wa UDA. Kumeanza kujitokeza fununu katika muungano huo au katika mrengo huo kwamba kichwa kinamuumiza naibu rais kuhusiana na ni nani hasa amchague kama mgombea mwenza. Lakini tuangalie haraka haraka IEBC wako wapi leo. Tunaangalia katika mtandao wao wa Twitter, IEBC wamekita kambi katika mji wa Mombasa na wanaeleza bayana wanachokifanya. Wanazungumza na wadau mbalimbali katika tasnia ya habari, na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata taarifa za kweli na za kuaminika kuhusiana na masuala ya uchaguzi mkuu, ikiwemo swala zima la maandalizi kutoka katika tasnia, kutoka katika tume hiyo, na bila shaka kwa kutumia vyombo vya habari. Kwa hiyo wadau wote kuanzia baraza la wanahabari nchini, baraza la wahariri wako kule mjini Mombasa. Tutakuwa tunajiunga na mwandishi wetu Kennedy Mureithi baadaye kidogo, ambaye anawakilisha NMG katika mazungumzo hayo. Lakini vile vile mtazamaji, kesi hiyo ya Aydin kwa nini haikufanyika? Tunaona wakili wake hapa Ahmed Nasir Grand Mula mwenyewe ametoa tweet yake akisema kwamba ni wazi sasa Harun Aydin hayuko tena nchini. Walikuwa wanamsubiria katika mahakama ya Kahawa, lakini habari zinazotufikia ni kwamba Aydin amesafirishwa haraka haraka na kurudishwa kwao Uturuki. Alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Sasa nikupeleke moja kwa moja katika mji wa Mombasa, mtazamaji, ambapo tunakutana na mwandishi wetu Kennedy Mureithi ambaye namuona tayari umesimama tisti kabisa. Mureithi, kumekuwa na mazungumzo katika eneo ambalo uliko na mazungumzo haya yamekuwa yakizunguka ni namna gani waandishi wa habari na vyombo vya habari vinaweza kusaidia taifa kupata taarifa za kuaminika taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu.
Naam, asante sana Swali, ukiwa kule Nairobi. Nikuwa hapa Mombasa mimi na mkubwa wetu Mutuma Matthew tulikuwa tushachoka na Nairobi kidogo, na tumekuja hapa sio tu kupunga hewa safi, lakini pia kupata mafunzo kuhusu uchaguzi ujao ambao kama ulivyosema ni siku zilizosalia 364 na masaa kadhaa. Lakini katika mazungumzo haya ambayo yalianza mwendo wa saa 2 asubuhi tumepata kujifunza mengi, kwani utakumbuka wanahabari ni kigezo muhimu sana katika uchaguzi mkuu wowote ule. Kuna masuala ambayo IEBC yazifanya bila kuwa na wanahabari, na zikiwa zimesalia siku hizo, kwani kwa mujibu wa IEBC uchaguzi utafanyika tarehe 9 Agosti mwaka ujao. Basi walitaka kuanza na wanahabari ili wapate kutembea nao safari hii ambayo wanasema ni refu, na ni safari ambayo kama vile wanavyosema ni mbio za kuhakikisha kuwa dakika za lala salama kila kitu ki sawa. Hapa katika mkutano huu tulikuwa naye ama bado yupo mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na kamishna mwingine ambaye ni Mohamed Guliye, na pia kuna kaimu CEO ambaye ni Hussein Marjan, ambao tayari wameshafika hapa na tumepata kuwa na mjadala ama mazungumzo kuhusu swala zima la IEBC. Na katika mazungumzo yake Wafula Chebukati amepata kudokeza kuwa Kama IEBC wanahitaji shilingi bilioni 40 kufanikisha uchaguzi ujao, na hadi sasa hazina kuu ya kitaifa imewapa takriban shilingi bilioni 26. Kwa hivyo wanaomba serikali iwapo kutakuwa na bajeti ya ziada basi wapate kuangaziwa zaidi, kwa sababu shilingi hizo bilioni 14 ambazo hawajapata zitapata kukwamiza baadhi ya shughuli ambazo wao wenyewe wanafanya. Miongoni mwa shughuli ambao wanaona huenda zikakwamizwa ni usajili wa wapiga kura. Katika sajili yao mpya, IEBC inalenga kuwasajili takriban wapiga kura milioni 7, na iwapo hawatapata hili basi Wafula Chebukati anasema huenda shughuli ya kuwasajili wapiga kura ikakatwa kwa siku 15, kwani katika ratiba yao wameweka kuwa wasajili ama wapiga kura watasajiliwa kwa siku 30. Kitu kingine ambacho huenda kikatatizika zaidi, Salim, ni swala la wale makarani ambao wameandikwa kazi kuhakikisha kuwa shughuli ya kura itaenda sambamba, isiwe na shughuli ama isiwe na bugdha. Kwa hivyo wanasema iwapo serikali haitaangazia matakwa yao na kuwapa pesa ambazo zinazofaa, basi huenda shughuli kadha wa kadha zikatatizika sana. Ambapo pia swali, kuna swala lingine donda ndugu ambalo limejitokeza na ni ufadhili wa nyadhifa katika uchaguzi ujao. Ufadhili huu utakumbuka IEBC kisheria inastahili kuwa na taratibu fulani ambazo imeweka, na taratibu hizi zinafaa kupigwa msasa na bunge na kabla kupitishwa ili kuwa sheria. Lakini hadi sasa IEBC inasema tangu mwaka wa 2016 walipeleka baadhi ya sheria hizi katika bunge la kitaifa na hadi sasa hawajapata majibu, na wamekuwa wakituma makumbusho kila wakati, kumbusho la mwisho likiwa tarehe 3 Agosti mwezi huu. Kwa hivyo wanasema kuna utepetevu fulani pale bungeni ama kuna uzembe fulani kutoka kwa wabunge ambao hawataki kuhakikisha kuwa shughuli hii imeambatana na kile ambacho wanataka. Kwa hivyo wanasiasa hawataki fedha ambazo watatumia katika uchaguzi mkuu ujao ziweze kuwekewa ama kudhibitiwa, kwani wanasema iwapo zitadhibitiwa hakutakuwa na tofauti kati ya yule ambaye anataka kuwa rais kwa chama kidogo na yule ambaye anataka kuwa rais kwa chama kikubwa. Kwa hivyo kuna vuta ni kuvute ambayo iko pale, na IEBC inataka swala hili zima liangaziwe kwa karibu. DPP pia Nurdin Haji amekuwa hapa na amezungumza na anasema katika uchaguzi ujao, nikimalizia Salim, ni kuwa watakuwa ange sana na watahakikisha yule ambaye kama wewe ni polisi na hautakuwa na kama wewe ni polisi mwenye hadhi ya juu katika cheo chochote kile cha polisi, iwapo utatoa amri ya kuwapiga watu katika uchaguzi, basi wewe mwenyewe ndiye ambaye utachukuliwa mashtaka ama utafunguliwa mashtaka iwapo itabainika kuwa kutokana na ile amri ambayo ulitoa kuna Wakenya ambao waliumia ama waliuawa. Ametoa mfano wa mtoto Pendo ambaye kuna amri ilitoka kwa polisi wale wakubwa ikafika katika polisi wale wadogo ambao walikuwa wanatekeleza, lakini yule ambaye alichukuliwa hatua ni yule polisi mdogo. Basi wanasema imefika ni wakati ambao wale wote watachukuliwa hatua. Tunaendelea kusikiza Salim na tutatayarisha taarifa hapo baadaye, kwani mazungumzo yanaendelea na yanaendelea kutunoa na kututia nakshi.
Naam, asante sana Kennedy Muriithi. Bila shaka mtazamaji, tunaendelea kufuatilia taarifa hii kwa kina zaidi. Kennedy Muriithi atakuwa na kupasha mengi zaidi katika habari zetu za baadaye kidogo hapo saa 7 kwenye NTV at 1, baadaye vile vile jioni katika NTV jioni na katika NTV Tonight. Lakini sasa ni wasaa wa kuangalia tunauliza nini katika swali letu la leo kabla ya kwenda katika mazungumzo. Naona wageni wangu tayari wameshajaa studioni. Tunakuuliza, je, unaridhishwa na mfumuko wa matukio ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022? Je, unaridhishwa na mfumuko wa matukio ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022? Na unazungumza na sisi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwaleh001, @NTV Kenya, @NTV Sasa, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Na tuna wageni ambao tayari wameshafika hapa studioni. Namuona George Kithi, wakili mtajika kabisa, yuko nasi hapa studioni. Pamoja naye ni mbunge wa Bahati katika kaunti ya Nakuru, Mheshimiwa Ngunjiri. Karibuni sana katika NTV Sasa. Ni muda mrefu tumepezana katika jukwaa hili.
Asante.
Siku za songa.
Na labda niulize tu, pengine nitaanza nawe mheshimiwa, kumekuwa na matukio mengi sana ya kisiasa wiki iliyopita. Unaona kama haya matukio yana afya ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu, ikiwa hasa tumebakia na mwaka mmoja kutoka leo?
Wacha niseme hivi na Swaleh, wacha nikwambie umefanya mzuri, na media mtusaidie sana kuangazia mambo haya, kwa sababu mna uwezo ya kuweza kuzungumza na wananchi, hata wakubwa wale watake kutusikia ama kusikia mwingine watasikia kutoka kwa media zenyu. Mimi nina hofu nikiangalia pahali tunaelekea na ile mambo tunafanya. I can sense there's a problem. I've been in politics for 33 years and I can see there's a problem because hatujiandai vile inatakikana. Vile Chebukati amesema, there are priorities now. Tuache mambo yote, tupange uchaguzi mzuri ambayo utafanyika kwa njia mzuri, tuweke mikakati. Unasikia sasa kwa bunge Chebukati anapiga complaint, kuna mambo ameleta kwa bunge haijaandaliwa pole vile inatakikana. Wenye kuandaa ni nani? Ni wale wameingia kwa serikali.
Ni nyinyi mko bungeni.
No, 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 tukubaliane hivi. Swaleh. Kamati iko bunge na iko kamati. Kama kamati haijaleta jambo hilo kwa bunge, haiwezi kuingiliwa na kamati ingine ama na mtu mwingine, itakuwa ni kupiga kelele bure. Na wale wako sasa kwa hizo kamati ni wale wamependekezwa na serikali kuwa hapo ili waendeshe serikali na mipangilio mikakati ya sisi. Kwa hivyo don't blame in general wajumbe.
Lakini nyinyi kama bunge kama taasisi, nadhani mna uwezo wa kisheria wa kushinikiza mambo hata katika kamati kama mnaona kama plenary mambo hayaendi vizuri.
Hiyo ni haki, lakini sasa tumejua saa hizi kwa Chebukati kuwa kuna mapendekezo wamefanya kwa kamati. Kamati ile ya legal ambayo inahusika na hiyo maneno. Sasa tumejua, tutauliza maswali kutoka kesho. What happened? Hawajaleta hiyo mambo kwa kamati, kwa sababu hii mambo ingine tunakimbizana naye BBI, what there is period, iko shida. Na ile shida iko BBI lazima tuichukue ni ya muhimu, lakini tuangalie mikakati ya uchaguzi pahali tunaenda is one year. Tuna pesa za kutosha? Tuna pesa ya kuajiri watu ya kutosha? Chebukati sasa kidogo tu ataanza kusikia tukifika mambo ya uchaguzi, alipewa pesa wakati imechelewa, hakuweza kufanya procurement ya makaratasi ya wafanyikazi ya nini, and the pressure will be there. Na tutaingia uchaguzi kama tujajiandaa.
Tayari Kithi Chebukati amesema muda mfupi, IEBC imesema kupitia afisa mkuu mtendaji wake kwamba pesa walizoomba ni shilingi bilioni 40, lakini pesa ambazo zimetengwa ni shilingi bilioni 26. Kwa maana hiyo anasema kwamba matukio mengi kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi yataathirika. Kauli yako?
Naam, labda tulizungumzie jambo hili kwa kuangazia mazingira ambayo yametupata kwa sasa. Ni kwamba kuna uchache muhafifu wa uwezo wa nchi kwa sababu hakuna fedha za kutosha kwa sababu ya janga la corona. Lakini tuseme kwamba kuna wakati na majira ambayo lazima tujikokote kama nchi ili mradi kwamba tuweze kufidia lile jambo ambalo linatukumba. Kwa sasa ni kusema kwamba tumekuwa na ugonjwa wa corona, tukalizungumzia sana jambo hilo na inaonekana kwamba tumepata mwelekeo hali ya kuishi na jambo hilo. Ilhali tukiingia katika uchaguzi, jambo la kulimudu hususan ambalo ni la kidemokrasia ambalo linatuunganisha Wakenya wote, ni uchaguzi ambao utakuwa mwaka mmoja kamili kuanzia leo. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba lazima tuliangazie macho jambo hilo, na pia la muhimu ni kwamba tutenge rasilimali ambazo huwa ni kodi zetu, pesa zetu kama Wakenya. Tunataka mwaka ujao kuwe na uchaguzi. Kwa hivyo fedha ambazo tumeziweka lazima zitengwe ili mradi kwamba zituweke na kutukimu kama Wakenya katika demokrasia yetu ama nchi yetu, ambapo ndio mkusanyiko wa watu wote kuweka pamoja kufanya uchaguzi na kuchagua viongozi wetu watakaotuongoza, ambao ni mkataba kati ya serikali na wananchi. Kwa hivyo hakuna msamaha wa kutofidia zoezi kama hilo la uchaguzi. Ni lazima liweze kufidiwa kwa sababu ndo lengo la Mkenya wote baada ya miaka mitano ama mzunguko wa miaka mitano kuwe na uchaguzi ama chaguzi za mamlaka tofauti tofauti ambayo yatafanya kuwe na huo mkataba wa uongozi, na tunahitaji kwamba kuwe baada ya hapo na uongozi bora.
Leo IEBC inakutana na vyombo vya habari, wamiliki wa vyombo vya habari, vyama vya waandishi wa habari, wahariri. Kwa mtazamo wako, unadhani Kithi, vyombo vya habari vimekuwa vikicheza katika nafasi yake yanapokuja masuala ya kisiasa? Unaridhishwa na utendaji wa
Naam. Kama kuna jambo moja ambalo tumelipigania sana hapa kama Wakenya ambalo Hatujakubali kwamba lidunishwe ni uhuru wa wanahabari na kusambaza habari, kwa sababu ya kwamba ndio sasa hususan kwa utumizi wa teknolojia ni kwamba wananchi wa leo wanafahamu kubwa ya mambo yanavyoendelea zaidi kuliko wakati wowote. Wanahabari ndio kitengo muhimu cha jamii ambao wanafahamisha linalojiri. Kwa mfano mambo ya utunzi wa sheria. Leo hii tukafahamishwa kwamba pesa ambazo wananchi wanazilipa kama kodi zao zinatengwa kama bilioni 26, ilhali lengo halisi la kuweza kufanikisha zoezi la uchaguzi ujao ni bilioni 40. Ni kitengo muhimu kwa sababu sasa litakuwa ni kongamano la fikra za Wakenya kulizungumzia kupitia kwa vyombo vya habari kama tunavyofanya kwa sasa. Na la muhimu ni hivi pia, kama kuna tahadhari, kwa mfano cheche za kisiasa zinazoibuka, kuna tahadhari ya wananchi ambao lazima walichukue, wajue kwamba labda wanagonganishwa, wajue labda kwamba wanaelekezwa vyema ama vibaya. Na nitasema hivi, tunawapa kongole wanahabari, hususan wewe
Asante. Asante. Na wenzangu wote bila shaka.
na wenzako wote bila shaka, na shirika zima hapa na mashirika yote kwa ujumla, kwa sababu wameweza kupeperusha na kuwafidia wananchi pengo ambalo lingekuwapo kama hawangekuwapo, pengo la kujua linalojiri ni nini.
Ndiyo.
Katika kifungu cha 35 ama article 35 ya katiba, ni haki ya kila Mkenya kupata habari. Ni haki ambayo iko katika katiba na ni haki ya kibinadamu kupata habari. Kwa hivyo si jambo la kulidunisha, na tutazidi pia labda kupa, hususan katika kitengo cha mawakili, kulisukuma sana ili kwamba tuweze kuboresha nafasi hiyo ya wanahabari na wananchi kupata habari vile vile.
Asante sana. Nataka niulize hili swali na nitauliza wote ingawa kwa mtazamo tofauti. Najua Mheshimiwa Ngunjiri atajibu pengine katika mawanda ya kisiasa, lakini wewe pengine ningetaka ututoe takaza masikioni kuhusiana na masuala ya kisheria. Kesi hii ya Mturuki Aydin, taarifa ambazo zinatufikia ni kwamba hakuweza kufikishwa mahakamani, lakini badala yake amesafirishwa mara moja na kurudishwa nyumbani kwao. Alikuwa anakabiliwa na mashtaka mazito ya kuwa na uhusiano na vitendo vya kigaidi. Unahisi tumekengeuka katika kujaribu kuongoza taifa katika misingi ya sheria, Mheshimiwa?
Nafikiri ingawa tuko na wakili ya kuweza kufafanua hayo mambo, lakini mimi kwa kisiasa,
Au unasikia au labda nikuulize, unadhani kama ni hatua hiyo ni ya kisiasa?
well, hatua hii tuseme jambo lolote sasa tuko naye, tumeangazia kwa pande zote, kila kitu tunaweka siasa ndani, na itakuja kufika pengine hata mambo ikiwa ni ukweli ikose kujulikana ni ukweli, kwa sababu tumeweka siasa na tumeona mambo mengi ikifanyika kwa kisiasa, kwa sababu kama huyu mtu ambaye amerudishwa na amekuwa deported, kama alikuwa na mambo ya hiyo amesemekana ya mashtaka hayo ilikuwa anataka kufanyiwa, Kenya ina haki na Interpol iliandika na ikasema hawana maneno na yeye. Ninafikiria kama Interpol alisema hiyo, wangekuja wamchukue na waende wampeleke kotini, ama wajue atafanya nini naye, kwa sababu kama wanasema sio hapa amefanya, lakini wanasema wanamchukia kwa sehemu zingine. Taarifa kamili ingetoka kwa Interpol. Hii mtu ana haja naye ama ana haja naye. Balozi mwenyewe amesema wataki vile ana uhusiano na hawa na anafanya kazi mzuri. Hapa alipata work permit, amekuwa akifanya kazi. Kwa hivyo mimi nikiangazia mzuri ninaona ni kisiasa. Hii mambo inafanywa kwa kisiasa, na hii kisiasa tukiweka sasa kuongeza kila kitu kwa siasa, tutakuja kuingiza ukweli ambaye itakuja uongo ambaye itaweza kuwa ukweli. Inahitaji na wakili atusaidie sana. Kwa hiyo tufuate utaratibu wa kushikwa, wa kupelekwa kotini.
Labda tu
Hasa nikisema hiyo, unajua watu wengi wale wamekuwa pande ya deputy president, mimi nilikuwa moja ama victim. Imeonekana kiwazi kuwa kila mtu ambaye yuko kwa deputy president lazima uwekewe mambo fulani na haina mwisho na hakuna kesi imefanyika ikaweza kumalizika.
Lakini sisi hatuwezi kuthibitisha hilo katika runinga ya taifa.
Kwa hivyo hatuwezi pitisha, lakini mimi umeniuliza kisiasa na mimi nimekujibu kwa kisiasa.
Hayo ni madai tu ambayo unatoa. Sawa sawa. Lakini na hata ukitoa kisiasa lazima utoe mambo ambayo ni factual.
Ni factual, na mimi nasema is it not factual that everybody knows vile watu wanakuwa arrested? Mimi nimefanya nini?
Kuna sababu za halali za watu kushikwa. Hilo ndilo swali ambalo linapaswa tu
Sasa mimi nimenyang'anywa security yangu na bunduki na kila kitu zote. Am I been taken to court? Have I done anything wrong? Hiyo ndio ushahidi.
nimkumbushe tu mtazamaji kwamba picha vile vile ambazo anaziona ni za mapema leo asubuhi, ambapo tulikuwa katika mahakama hiyo ya Kahawa tukisubiri kupelekwa kwa Aydin mahakamani, lakini taarifa ambazo zimekuja baadaye kidogo zinaonyesha kwamba Aydin alipelekwa moja kwa moja nyumbani kwao na hakupelekwa Kahawa.
Ndugu yangu, acha nikumalizie nikisema hivi.
Ndio, ndio.
Ni wazi kila mtu ana macho na ana masikio.
Na tuangalie ile mambo inaendelea kwa nchi yetu. Tusikuje tukasema mambo ingine haina ushahidi. Ina ushahidi wa kutosha kwa sababu ya macho na masikio. Niangazie kidogo, nimesikia ndugu yangu umemuuliza swali hiyo, sijalitaja na ni mzuri nilitaje. Mambo ya watu, vyombo za habari ambaye ziko Mombasa. Ningeomba sana, mnajua Rwanda vyombo za habari ndio iliingiza hiyo shida mpaka ikafika hapo. Ningewaomba tuweze kukua very neutral, kwa sababu pia tukisikiza sisi wenyewe tunaona presenters kama nyinyi. When you are presenting something, tunamuona mko mlengo gani. Tumeona media fulani, tunajua wenyewe na tunajua wako pande gani, na tunajua mimi nikiwa kwa siasa, hata media stations zinakuwa intimidated. Hautapewa kazi ya kutangaza, hautapewa kazi ya kuadvertise if you don't go on this line. It is sure it has happened. So tungetaka chombo cha habari iwe free na iwachwe kwa sasa, itusaidie kwa kufikisha habari kwa watu na kwa kuinterview fairly to everybody, ili mwananchi wa Kenya aweze kujua. And let me tell you, you are leading in a good way. You are neutral, NTV, you are neutral, and you call people and they let them talk what they think about it.
Asante.
Lakini zingine tunazijua wenyewe na tunajua siasa ile wanafanya.
Mimi nitakuahidi hivi. Nitakuahidi Mheshimiwa Ngunjiri hapa leo tarehe 9 ya mwezi Agosti mwaka 2021, na nikuahidi pamoja na kuahidi watazamaji wetu wa NTV Kenya nzima, Afrika na duniani kote kwamba tutaendelea kuendesha tasnia ya wanahabari hapa kwa njia zinazostahili, bila upendeleo, bila uoga, na tutawaletea taarifa za kweli na za uhakika ambazo haziegemei upande wote. Take it to the bank.
Waswahili husema inshallah.
Inshallah. Kisha turudi katika haya masuala ya huyu Mturuki kabla hatujaendelea mbali sana,
Nashukuru.
Naam.
kwamba unahisi kuna wasiwasi tumeanza kuondoka katika mkondo wa taifa linaloongozwa katika misingi ya sheria, kama kweli amepeleka Uturuki?
Nitalijibu kitaaluma kwamba kama wakili ni kwamba kila mtu na ni kila mtu, hatujasema kila Mkenya.
Ndio.
Katiba haijasema kila Mkenya, inasema every person. Manake ni kwamba ni kila mtu. Kila mtu ana haki ya kupitia katika mikakati ya kisheria hususan mahakamani baada ya kukamatwa. Ukikamatwa jina lako linaharibika, ukikamatwa unatuhuma, kwa hivyo ungetaka ujieleze. Sasa hapo kwa kuna mkwaruzano kidogo, kwa sababu kumbuka kuna mambo mawili. Mgeni akija hapa nchini, kama vile Mkenya anaweza enda nchi ya nje, huwa anakaribishwa ile nchi kama ile nchi itamkubali kumkaribisha. Wenye kuamua kama watamkaribisha si mimi na wewe kama wananchi wa kawaida, ni wale ambao wanahusika na mamlaka ya kukaribisha mtu kama huyo.
Ndio.
Kwa hivyo kama wana vigezo ama sababu ya kutomkubali mgeni kama huyo kubaki nchini Kenya, watamfurusha. Hilo likawa ndo sawa.
Ndio.
Lakini pia kama wamemkamata kwa sababu ya tuhuma na katiba inaashiria kwamba mtu huyo kwanza apelekwe mahakamani, ndo kama ni kurudisha arudishwe, basi njia muhimu na mwafaka ilikuwa ni kumpeleka mahakamani, wacha ajibu tuhuma. Kama yeye ni jangili, wacha basi asimame ajibu mashtaka ya ujangili wake. Na pia Wakenya wajue kwa hakika kwamba kwa sababu ni jambo ambalo limegonga vyombo vya habari, wajue linalojiri ni nini. Kumbuka kwamba si vyombo vya habari peke yake, lakini lina muungano na kuungana na kuiana na siasa kidogo hapo ndani, kama vile mheshimiwa alivyosema. Kwa hivyo la muhimu na tungetazamia hususan nikiongea kama wakili ni kwamba mtu yeyote atakayekamatwa na kutiwa mbaroni na askari, jina lake litaharibika kama hatajisafisha. Leo hii Aidini mwingine akija ama akirudi hapa miaka 10 ijayo, utasema ni yule aliyekamatwa na alikuwa jangili na akarudishwa kwa sababu ya ujangili wake, ilhali labda hana makosa. Kwa hivyo kujisafisha na vile katiba inavyoashiria ni kwamba ilikuwa muhimu apelekwe mahakamani, ajibu mahakama na baadaye ndo arudishwe kwao kama imebainika kupitia kwa mahakama kwamba yeye ni jangili na hafai kuwa hapa nchini.
Asante sana mtazamaji, nataka tupate mapumziko mafupi, lakini hata kabla ya hapo tuangalie tu kwa haraka haraka unazungumziaje swali letu la siku. Tumekuwa tukikuuliza katika swali letu la NTV, je, unaridhishwa na mfumuko wa matukio ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu? Na naona tayari watu wengi wameshaanza kuzungumzia. Kuna huyu hapa ambaye hii mitandao inavuruga vuruga kidogo. Nitaangalia tu baadhi ya kauli hizo baadaye kidogo, lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirudi tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu hapa NTV. Wewe endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwaleh001, @NTV Kenya, @NTV Sasa, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Usiondoke hapo ulipo.
Naam, karibu tena mtazamaji. Dakika 30 zimekatika baada ya kutimu saa 6 ya dhuhuri saa za Afrika Mashariki. Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako unatazama NTV, na kipindi kilichoko hewani kwa sasa ni NTV Sasa, kipindi ambacho kinakuletea matukio madal basar kutoka kona mbalimbali ya nchi, lakini vile vile mazungumzo hapa studioni. Na ikiwa ni siku ya Jumatatu, basi tunazungumzia swala zima la sera, siasa na uongozi. Leo tukiangalia matukio mbalimbali ambayo yalitukia wiki iliyopita na matukio ambayo tunatarajia yatakayotawala vichwa vya habari wiki hii. Ndani ya studio tunazungumza na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, mbunge wa Bahati katika kaunti ya Nakuru, pamoja naye ni wakili Kithi, na vile vile katika mtandao wa Zoom tunajiunga sasa na mwakilishi mwanamke kutoka kaunti ya Baringo, Mheshimiwa Gladwell Cheruiyot. Karibuni sana, tuendelee na mazungumzo haya. Kwanza tulikuwa tumekuuliza katika swali letu la siku, tumekuwa tukikuuliza unaridhishwa na mfumuko wa matukio ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2022, na naona tayari watu wameshaanza kuzungumza kwa kinywa kipana. Kuna huyu hapa huyu Haigod anasema all the way William Ruto. Aha, haya, kuna huyu Eunice Githunguri anasema kwangu mimi sijaridhishwa na vile siasa zinaenda, lakini natarajia kwamba kutakuwa na mabadiliko katikati ya mwaka huu mmoja umebakia kabla ya uchaguzi. Anazungumza na sisi akiwa katika eneo la Londiani. Nikirudi tu nyuma kidogo, nina huyu hapa ambaye ni Rashik Al-Audin anasema niridhishwe nisiridhishwe, sisaidiki, heri nijishughulishe na kitakachoweza kuniletea chakula mezani. Ni baadhi tu ya kauli zako mtazamaji, tutaendelea kuangalia yale mengine mengi ambayo naendelea kuzungumzia baadaye katika matangazo hayo. Sasa nirudi tena kwa wageni wangu, na kama tunaye Mheshimiwa Gladwell, kama upo karibu sana, najua unazungumza kutoka Naivasha, tulikuwa tunatarajia tungekuwa sote hapa studioni, lakini kwa haraka haraka tu yale ambayo yanaendelea kutokea nchini, matukio ya kisiasa tangu wiki iliyopita mpaka leo, yanakutia wasiwasi au yanakuridhisha kuelekea uchaguzi mkuu? Mheshimiwa, unaweza ku unmute mheshimiwa kama unanipata? Nakusikia, asante kabisa.
Unanipata?
Karibu sasa.
Asante sana Swaleh. Pole sana nimechelewa kiasi kwa sababu nilikuwa nasafiri, lakini cha muhimu ni kuwa nimefika, nimeketi chini, niko mtandaoni pamoja nanyi, na unavyosema ni kuwa kama niko na wasiwasi kwa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kuhusiana na kisiasa, na mimi kwangu wasiwasi wangu ambao ninaweza kuwa nao ni ukosefu wa amani nchi hii, lakini wasiwasi wa kisiasa mimi sina, manake mimi niko na mwelekeo wangu ambao nimeamua mimi mwenyewe.
Hamna tatizo. Karibu sana.
Ninajipanga tu kuona kwamba wale wanaojenga nyumba ya kisiasa wanatafuta vifaa vya kutosha, kwa sababu katika hali ya kujenga nyumba ama chochote ambacho tunapanga kujenga, kuna mambo mengi ambayo yanatendeka, kwa sababu kama ni nyumba utatafuta simiti, utahitaji lori, utahitaji yale, utahitaji pesa, na hivyo pia kwa siasa iko hivyo hivyo, na kwa sababu sasa utatafuta mafundi ama fundi ambao watafanya kazi ile. So kwa sasa sisi ambao ni wanasiasa tunaona wakubwa wetu ambao wanajaribu kukuja pamoja, wengine wanajaribu kuwania kiti kivyao, na sisi yetu ni kungojea ile kitu. Tunaomba tu haswa kama kina mama ni amani, tupewe nafasi ya kuishi nchi hii na kutafuta mkate wa kila siku bila malumbano. Hayo tu ndio sisi tunaomba, lakini wasiwasi wa kisiasa, siasa baada ya kila miaka 10 nchi hii ni kawaida kwamba kwa sababu ya ule urithi nchi kidogo itatingizika, kwa sababu wale mababe wanatafuta kurithi ule kile kiti, na itakuwa rahisi sababu sasa kila mtu anahitaji, na ni kawaida, ni kama hata mimi kwangu Baringo sasa kila mtu anajikakamua akihitaji.
Umesema kwamba mnajipanga, lakini naona katika wiki iliyopita tayari kumeishaanza kujitokeza mvutano katika muungano wa upande wa upinzani wa NASA, na inavyoonekana kwamba sasa kwa sababu NASA imekunja jamvi la kisiasa, bado kiongozi wa chama chako Mheshimiwa Gideon Moi hajulikani kama yuko upande huu au yuko upande huu, manake bado mambo ni 50-50.
Acha ni kwa sababu mimi sitoki mrengo ule wa NASA na NASA iko na kila mtu anajua, ni kwamba kwangu mimi naona kama walifanya vyema, kwa sababu ukitaka kujenga nyumba mpya Swaleh, ni mara mingi lazima utabomoa ule nyumba wa zamani kisha sasa uwekeze ujenge nyumba mpya. Kwa hivyo hakukuwa na njia ingine isipokuwa wao kwamba kwanza kutengana ili hali wakuje sasa pamoja kwa mrengo ambao utakuwa tofauti. Ukizungumzia maneno ya kiongozi wangu wa chama ambaye ni Gideon Moi, mimi namuona kama ni mwanasiasa mpole ambaye anapima mambo na ako na hekima, kwa sababu kwa sasa si rahisi kujiegemea upande wowote haraka haraka na ovyo ovyo. Wacha tu atembee safari hiyo ya kinyonga na mwishowe atafika, manake haraka haraka pia hayana baraka.
Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, wewe ulikuwa karibu sana na familia ya Mheshimiwa Mzee Moi na umemwona Mheshimiwa Gideon tangu anapokuwa mpaka anafika katika kiwango alicho nacho sasa.
Yes. Yes.
Nadhani maneno ya Gladwell ni sahihi kwamba ni mwanasiasa ambaye yuko very strategic na kwamba anapima maji tu, ama ni mtu ambaye hana mwelekeo labda.
Well, I will not say ni mtu strategist kwa kisiasa, lakini he is learning. Nitaweza kusema kwa sababu nilikaa na baba yake, nilikuwa chairman ya KANU 10 years Nakuru. And kila mtu huwa anajipanga mambo yake. I stayed 10 years na nikajua saa hizo Wakikuyu wote they were in opposition, they were not in KANU. But I knew they will not elect me. I knew only to be elected ni kutukana Moi na kutukana chama. I did not do that because I'm a principled person. Na hiyo ndio ningetaka watu wajue historia yangu. I lost 3 times knowing openly I will lose because unless I do that, kuabuse Moi na kuabuse chama, I refused. But imenipa future mzuri, yes, kwa sababu ya heshima mzuri, kwa sababu ya kuheshimu mzee, na nimeenda namna hiyo mpaka nikafika pahali nimefika. Nilifanya na Moi, nikafanya na Kibaki, na nafanya saa hii na Ruto. It's not easy to balance that way, lakini kijana yetu,
Lakini at some point Mheshimiwa, ni kama ulipoteza dira, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tumeona umeanza kushambuliana na Mheshimiwa Rais Kenyatta.
no, not really. I've never, and I want you to put,
Hata alikuja nyumbani kwako na akauliza wananchi kama walikutuma umtukane.
hiyo ni siasa, mimi sijamtukana. Na ile kitu ningetaka hata wewe uko kwa media, weka clip moja hapa ambaye nimemtusi, lakini alichaguliwa vile mimi nilichaguliwa na watu wa kwangu. As a politician, as the lawyer have said, freedom of speech, freedom of MP kusema vile anafikiria. Nimekosoa rais kwa mambo fulani ambaye nimeona haifai, lakini sijamtusi. Na kama nimemtusi, I would like to see that clip being played here. Hiyo ni watu ya hawa wenye tu tulisema media, mnaweka mambo, mnasema tunatusi. No, no, no. And again, you cannot be a sycophant when you are elected. You must also talk the words. Mimi ni mzee kuliko yeye, I have more experience. Alipokuwa chairman ya KANU Gatundu, I was chairman in Nakuru where the late president was staying. So I have experience. In fact, wakati alikuwa chairman Gatundu, Kiambu, nilikuwa chairman Nakuru. Ruto was the deputy president, the deputy party leader ya Chesire. But you see, I have less experience.
Tunapoteza mwelekeo katika mazungumzo. Mazungumzo yalikuwa ni kuhusiana na kujipanga kwa mrengo wa upinzani NASA baada ya kulikunja jamvi na kuanza kukumbatia muungano mwingine mpya. Unadhani
You know, hii mambo ya maadjustment, it is there ever. And I will say this, according to my experience. Hii muungano sasa wanaungana. Me, I respect somebody called Raila Odinga because he is a person has people everywhere. We can say that as the Jubilee head everywhere in this country, he had a face. Lakini the problem tuko naye ni hawa wengine hapo, just sycophant. They have no face of Kenya. Even to say, to put themselves the name presidential candidate, they are nowhere. They are nowhere. They are just region leaders in their own areas. And that's now where we wanted to move out when we wakati tulijenga mambo ya Jubilee. Lakini sasa wamerudi kwa ukabila, kwa region. Sasa Kalonzo akae Ukambani, mwingine akae, wanatafuta mtu nani atakuwa Central, hajakamata ni nani, Raila akae Nyanza, Mudavadi akae nini, akae Western, Joho akae huko. I think it's so dangerous, but kila mtu ana kabila yake na pahali alizaliwa. But when we are looking at presidential candidate, we should not go and looking on the tribal line. We should look somebody who can join us together. Lakini the way now they are going on the kuwa paramount chiefs, I think it's only the deputy president amekataa kuwa paramount ya Rift Valley. He has stood joining all the Kenyans together. I think that's where there is difference.
Tutakuja katika kambi hiyo ya Deputy President. Maanake tayari pia katika UDA mmeanza kupata matatizo yenu ya masuala ya umoja. Tumemsikia Mwangi Kiunjuri, Moses Kuria wakizungumza kauli ambazo zinaonyesha kwamba hali si hali ndani.
But they are not UDA. But they are not UDA. They have their own party.
Tutakuja hapo. Ni marafiki wenu bila shaka.
Urafiki na UDA ni tofauti, ndugu yangu.
Kifi, tuje katika suala ile la siasa za miungano.
Naam.
Unahisi kilichofanyika katika NASA ni njia nzuri ya kujifufua na kujihuisha kisiasa tena, na ni muungano ambao pengine kambi kama vile za upendo wa kina Mheshimiwa Ngunjiri, UDA na wengine, ni muungano ambao unapaswa kuangaliwa kwa jicho la karibu, labda muungano mpya ambao wamekuwa wakiupigia chapuo One Kenya Alliance?
Naam, kwanza tuseme hivi kwamba siasa ya Kenya itaendelea kwa muda mrefu kuwa siasa ya muungano. Nalieleza hili jambo kwa sababu gani? Tathmini ikawa ni kwamba wanasiasa wengi, kwanza ni lazima tukubali kwamba kuna hali ya mgawanyiko ambao siasa huwa inaleta. Nitalivuta jambo hilo kihivi kwamba baada ya kila mzunguko wa miaka 5 huwa ni lazima tupige kura. Kupiga kura ni demokrasia. Demokrasia inaashiria kwamba watu wawe na ushindani ili mmoja ashinde, atakayepata kura zaidi ndiye atakuwa amechaguliwa. Sasa pale ikawa ndo tatizo. Ndiyo, ni vizuri ukiangalia kwa macho yake, lakini shida ni kwamba huwezi kuchagua mtu bila kumpendelea. Hivyo inamaanisha kwamba huwezi kumchagua mtu bila kutompendelea mwingine. Kutompendelea na kumpendelea mwingine kuna mgawanyiko. Je, ule mgawanyiko unakuja kivipi? Hakuna sheria inayoshurutisha mtu kumpendelea na kutompendelea mwingine kwa sababu ya mikakati fulani. Kwa mfano, ukampendelea Raila Odinga kwa sababu yaitwa baba, ukasema amepigania nchi, amepata shida kwa nchi. Ukampenda mtu kwa sababu ya kabila lako, ukampenda mtu kwa sababu mlisoma nyote, alikusaidia siku nyingine, ama alikupa shilingi 200 wakati wa kampeni. Sasa una chaguzi zako, unaweza kumpendelea mtu kwa sababu yako, lakini hiyo ndo sababu ya mgawanyiko hasa. Kumpendelea mwingine na kutompendelea mwingine ndio mwanzo wa mgawanyiko. Sasa hisia zikija zikiungana pamoja, ikawa kwamba unagawanya ama mnagawanyika kwa misingi ambayo inaweka pamoja. Ile misingi ambayo inaweka watu katika vitita pamoja pamoja ni misingi ya kikabila. Kwa hivyo kwanza kabisa Mkenya huwa anajiangalia kama mtu wa kabila fulani kabla kujiweka kama Mkenya. Kwa hivyo ule uzalendo ukawa kidogo, ile ukabila unapika uzalendo.
Unakuwa nyuma. Kwa
Ni hivi.
unahisi kwamba maneno ya mheshimiwa si sahihi, kwamba maanake anavyosema yeye ni makosa kwa watu kujipanga katika mirengo ya kikabila na badala yake wajitoe kama wataifa,
Si makosa. Kwangu mimi si makosa. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa maslahi, na siasa ni maslahi. Katika jamii ya Wamakonde, ni kitu gani ambacho wakiweka mtu wao ama mtu fulani ama mkabila lao wakimweka pale, atawaangalia kwa sababu labda hawana vitambulisho, wametengwa miaka mingi. Ukiangalia jamii ya watu wa pwani, kwani shida yao ni nini na vitu gani wanataka? Kwa hivyo lazima wajiunge kwanza, kisha wawe na jamii.
kama wao kule chini.
Kwa kawaida jamii huwa ni lazima wawe na ushindani ndani ya jamii kubwa.
Kama jamii.
Kwa hivyo lazima muwe na ushindani, kwa mfano kirasilimali, muwe na ushindani kielimu, muwe na ushindani wa kujiendeleza.
Kabla hamjapanda ngazi za kitaifa,
Kabla hamjapanda ngazi. Mkipanda ngazi ya taifa, ya kitaifa sasa semi zinabadilika, lakini kabila ile dhati ya kwamba unatoka, naam, unatoka mahali fulani, kwa sababu kuna hii, kwa sababu Raila Odinga lazima tuseme ni watu gani ambao kwanza kabisa atawaangalia kuwashika.
hoja zinakuwa zile za kwenu.
Wakati wa siasa umemwona juzi akirudi nyumbani kuambia mimi nasimama na msiniaibishe, mnipige kura.
Shikilia.
Kisha jamii zingine pia ukaona kina Mudavadi wamerudi kwao, wanaanza miungano ya kwao nyumbani, kwa sababu lazima nyumbani utuzwe kwanza kabla wengine hawajakutuza. Kwa hivyo ukabila ndio, kuna sehemu za kwamba ukabila ni mbaya, lakini kama utakuwa mkabila kuleta maafa na mambo mengine mabaya ambayo sheria zinakataa, haikawa ni ubaya, lakini kwa kutumia kwa ushindani, nadhani kwamba ni mkwaruzano ambao kila baada ya wakati utakuwapo, kila baada ya miaka 5.
Utakuwa na utajitokeza bila shaka.
Naam.
Wacha nimlete Mheshimiwa Gladwell tena katika mazungumzo yetu haya tukielekea tamati. Kumekuwa na matatizo katika wiki iliyopita, tuseme ni matatizo, tuseme ni kutoelewana katika ulingo wa kisiasa, hasa kwa upande wa kambi ya UDA. Wakati wabunge walikutana kule kwa Mheshimiwa Naibu Rais katika makao yake rasmi kule Karen, kulikuwa na baadhi ya sura ambazo zilikuwa hazionekani, Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, na tulipozungumza baadaye unasikia kuna kauli za kutoridhishwa na jinsi mambo yanavyokwenda. Nyinyi kama KANU mkiwa nje, Mnaona kama hizi ni habari za kufurahia, haswa ikizingatiwa kwamba KANU ni mshindani kama vyama vingine vyote vya kisiasa na UDA?
Mwanzo Swaleh, naomba ruhusa nichangie jambo la ukabila na kusema kwamba ukabila umekithiri mzizi na zaidi imeimarishwa na ugatuzi. Manake tunapoishi nchi hii sasa tumewekwa na katiba yetu hiyo ya 2010 kwamba sisi ni kwamba tumewekwa katika kitengo cha ukabila. Tuko na kitu kama inafanana kama majimbo, na katika hiyo hali utakuta kwa mfano, wacha niseme kama Baringo County, hata kama Mheshimiwa Ngunjiri anasema kwamba hii ukabila ni mbaya, ni ukweli na ni sahihi kwamba ukija pale kama Ngunjiri kujaribu kuomba kiti ya ugavana ya Baringo County huwezi pewa, hautapewa, manake wewe si wa kabila lile la Baringo County.
Aha.
Kwa hivyo mambo kabisa ya ukabila ni kwamba hata kama katiba tulibadilisha na yanatuletea mambo mengine ya ugatuzi mema,
Naona Mheshimiwa Gladwell.
pia imegatua.
Ndio.
Mimi hapo ninasema kuwa tusijidanganye, nchi hii ukabila umekithiri msisi, uzalendo umepotea kama vile wakili amesema, na itabidi tu tuketi chini kama tunapenda nchi hii na tunajua kwamba ni nchi ambayo tutaachia watoto wetu na wajukuu wetu, tunataka waipate wakiwa imara.
Aha.
Yafaa tuketi chini kama viongozi na tuongee kwamba tutafanya vipi ukabila upungue, kwa sababu ukabila upo na ukabila hautaisha hivi karibuni.
Lakini
Tukirejea kwa mambo ambayo unasema,
unakubaliana na wakili Kithi kwamba kuna ukabila ambao ni mzuri?
kwa sababu kwa mfano mwakilishi wa wadi wale MCAs ndio msingi wa ukabila katika uchaguzi wa kisiasa. Manake wale ndio wanatoa msingi wa kuchaguliwa kule mashinani na kabila zao, wache sasa huku juu wahakikishe kwamba na wananchi wahakikishe kwamba mbunge ni kabila lao, kwanza anatoka sehemu zao za kuishi. Kwa hivyo mambo ya ukabila, bila anavyosema wakili, nakubaliana naye kwamba ni hadi tu ujue mimi ni nani, ninaishi vipi, ndio uweze kuniwakilisha, na katika hiyo hali utakuwa kabila langu.
Tuje basi katika swala hilo la UDA, ndio.
Kwa hivyo turudi katika swala lile la UDA. Na unajua, wacha tuambiane Swaleh kwamba wabunge wengi wenzangu ambao tuko bungeni sasa, tungefuata sheria kamili tungesema kuwa wanavunja sheria kwa sababu wanapigia debe chama ambacho hawakuchaguliwa ndani, na wangengoja tu hadi bunge livunjwe ili waanze kujitanisha na UDA.
Aha.
Lakini ni kama tu tuseme kwa lugha ambayo si sanifu ama kwa lugha ambayo hayafurahishi, wako kwa mpango wa kando, wameacha mzee wao wa zamani. Lakini naweza sema kuwa mambo ambayo yanaendelea sasa kwa UDA, unajua siasa ni matarajio na ni matarajio ya kibinafsi. Kwa Kiswahili tunasema interest. Wale wanasiasa ambao kidogo wanaleta manunguniko ama kuonyesha kutofurahia kwa UDA ni kawaida, kwa sababu kuna mambo ambayo labda walitaka kwa nafasi ambavyo labda walitaka nafasi fulani wawekwe pale, wakuwe ndio wako kibao mbele, wakuwe ndio wako na mambo mengi ambayo yanaleta malumbano, na kwa sababu matarajio ni mengi na watu wamerundika pale, bado kuna shida.
Unasema Ehe.
Unajua, nikwambie kwa mfano Baringo mahali mimi ninatoka, wale wote ambao wanapanga kuwania kiti cha wakilishi cha wanawake cha Baringo wote wanajitanisha na UDA, lakini unajua tikiti ambacho kitapeana mwishowe ni tikiti kimoja tu. Katika ile hali kutakuwa na shida. Kwa hivyo watu wakikusanyika kwa sehemu moja katika ile tunaita kwa kimombo interest. Interest yao ikiwa ni kimoja na wote wanakitaka, Kutakuwa na malumbano, kutakuwa na kutoelewana.
Wakati unazungumzia masuala ya mpango wa kando, mheshimiwa, naona Mheshimiwa Kimani Ngunjiri anatikisa kichwa kabisa, hakubaliani na wewe kwamba wao wako kwenye mpango wa kando.
So ni kawaida, ni siasa.
Nafikiri ningesema hivi, eh? Kwanza ile mambo umeuliza women rep wetu wa Baringo, na muheshimu sana, ni mama mzuri, na pia vile umeuliza wakili. I think the answer I've given is the same. Mi si kusema ukabila ni vibaya kwa sababu hata mimi ni Mkikuyu na nilizaliwa nikiwa Mkikuyu. So I do not say it is bad the way she is saying, the way the wakili is saying. But a national leader lazima aonekane pulling other tribes if we want the seat of the president, kuwaonesha hawa wako pamoja. Haujaona deputy president akizunguka huko mambo ya Wakalenjin Rift Valley? No, he is going outside other tribes trying to sell himself and letting them know how can we work together, na kuwaambia, can you give me your proposal, watu wa Mombasa, what do you like tukitengeneza hii serikali? Anaenda Central, anaenda pahali ingine, anaenda Ukambani, anaenda Western. That is the thing I'm saying. Ukabila sio haja. Kuna pahali mtu alizaliwa na hakuna mtu alifanya application kuzaliwa akiwa Mkikuyu, akiwa Mkalenjin, akiwa no.
Swaleh,
Kila mtu alizaliwa akiwa na kabila, lakini the end of the day ningeomba national leaders wasiincite watu kwa ukabila, because the president atakuwa nini? Atakuwa mmoja, na akiwa mmoja atakuwa president wetu sisi wote.
Atakuwa mmoja.
Kwa mfano Uhuru Muigai Kenyatta alichaguliwa, eh?
Swaleh, wacha nichangie
Ndio Gladwell.
Swaleh, wacha nichangie nikimsaidia Mheshimiwa Ngunjiri ni kuwa ndio yule mtu baadaye akuwe ni kiongozi ya wote, atashikiliwa na viongozi wa kabila mbalimbali, kwa sababu akienda kwa mfano Ukambani, ukienda Ukambani ni kuwa kuna mtu Ukambani ambaye atakushikilia ambaye ni Mkamba. Kwa hivyo katika hii kabila ndio tutaweza sasa kutoa kiongozi mmoja ambaye atahudumia wote,
Yes.
Asante.
I agree with that.
na kwamba
Na hiyo ndio nasema ninakubaliana na yeye, lakini we must put more interest of putting one nation, because Uhuru Muigai Kenyatta hakuchaguliwa na Wakikuyu, alichaguliwa all over, na kuna ile 51 plus 1. You must win from all those counties so that you can be elected. So hiyo ndio nasema wale wanataka viti ya kuwa president
Lazima wawe ni viongozi wa kitaifa.
wakuwe wa kitaifa na wajaribu kuendelea.
Tumalizie manake muda umekwenda kabisa. Sekunde 30 tu.
wacha tumalize tukisema hivi Swaleh, wacha nimalize nikisema hivi Swaleh, kwamba
Matatizo ili nikuruhusu umalizie ndio.
naomba tu nikimaliza nikisema kwamba siasa, siku moja kwa siasa, hata lisali moja ni wakati mkubwa sana kwa siasa. Kwa hivyo nchi hii itapata kupata tayari bado hatujapata mwelekeo wa kutosha kama nchi, na siasa bado inajipanga, na hakuna mtu ako na uhakika atakuwa rais wakati wa sasa.
Kwa hiyo mambo mengi yatabadilika.
Ni mapambano, mapambano, ni mapambano, bado yako mambo mengi.
Mambo mengi yatabadilika unachokisema.
We are saying there's a lot of dynamics in politics, na siku moja ni siku kubwa sana kwa siasa.
Naam. Asante. Kauli sekunde 30 tumalizie, alafu tumalizie kwako na sekunde 30.
Okay, asante.
Okay.
Naam, labda tuseme kwamba sidhani kuna jambo geni ambalo Wakenya hawajaliona katika siasa wakati huu. La muhimu ni Wakenya wenyewe wakubali kwamba ni wakati wa mgawanyiko. Yaani watu watajigawanyika kwa misingi tofauti tofauti, na ibuka ni kwamba kutakuwa na migawanyiko ya kikabila. Lakini kweli ni kweli kwamba mwito ni lazima baada ya uchaguzi tukubali kwamba tutabaki hapa hapa. Changamoto zitaendelea kuwa nazo na ni viongozi wetu waweze kututatulia changamoto hizo. Kwa mfano mambo ya uchumi.
Changamoto hizo.
Kwa hivyo lazima Wakenya pia wakubali kwamba wale viongozi watakaowachagua ndio kabila lipo, lakini kuna wale ambao watawatatulia mambo yao.
Mama Mlako, asante.
Ni kina nani? Hao ndio tunawataka.
Shukran sana Kili. Tungependa tuzungumze zaidi. Sekunde 30 tumalize mheshimiwa.
Asante. Kuna swali umeelekeza kwa mama county, nafikiri yes, wa ODM ungeelekesha kwangu kwa UDA.
Kauli ya mwisho tu tusijibu swali.
UDA, I've seen you ukiingia sana kwa mambo ya Kuria na Kiunjuri. That's not an issue. That's a teething problem. They have their own parties. We have our own party. Wakati wa kusema hawakuonekana Karen, wangekuja kufanya nini Karen? Na wale walikuwa wanakutana huko ni UDA. They have their own party and we are working together and we have no problem. So hiyo isiangaziwe kama hii ingine.
Asante. Asante.
Lakini ya mwisho ni kusema tuweke amani kwa nchi yetu ya Kenya, tufanye siasa ambaye imekomaa, na ya mwisho mambo ya COVID tuiangalie kwa muhimu sana sana sana.
Asante. Ndio. Asante. Asante. Shukran sana mpenzi mtazamaji, tungependa tuendelee lakini Jackie Alosi ananiambia ondoka ama tutakuondoa kwa nguvu hapa hewani. Asante sana mtazamaji, tungependa kuendelea na mazungumzo haya lakini muda haunasi. Imekuwa ni NTV Sasa. Shukrani kwa wote walioshiriki kufanikisha. Mimi ni Salim Swaleh. Usiondoke hapo ulipo, NTV at 1 na kujia baada ya muda usio mrefu. Kwa heri.